Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nimeingia tu kwenye social media, nimekutana na namna ambavyo Clouds Media ama Clouds FM imempokea kwa kishindo Harmonize, naweza kusema hivyo, ama ni rasmi amepokelewa kwenda kwenye mikono ya Clouds. And of course comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mchongo huo ama kuhusiana na issue ya Harmonize na Clouds FM ama Clouds Media. So imekuwa ni big story. Nitakukumbusha kama pengine ulikuwa umesahau vitu ambavyo vilikuwepo behind na sasa hivi imekuwaje ama kitu gani ambacho kimetokea. Join kwenye timu ya watu wengine pia ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe. Baada ya hapo una turn on notification, kwa maana kwamba unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information popote pale ambapo utakuwepo. Dundee TV, home of entertainment, taarifa zote na information zote za kiburudani utazipata ukiwa hapa. Harmonize TZ ama Konde Boy kama ambavyo tunamfahamu ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava, lakini pia namtaja miongoni mwa wasanii ambaye anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa ama nje ya Tanzania, kwa sababu amepenya sana na amefanikiwa kuweza kufanya hicho na watu wengi sasa hivi ambao wanamfuatilia. Lakini pia nathubutu kusema kwamba management ambayo alikuwa nayo mwanzo, kwa maana ya kwamba WCB imehusika kwa kiasi kikubwa sana ama imechangia kwa kiasi kikubwa sana Konde Boy Harmonize kufikia levels ambazo yupo kwa sasa hivi na ma connection mengine kibao ambayo anayapata, lakini pia kazi zake the way ambavyo zimeendelea kupenya kupitia kwenye muziki wetu kufika nje na kufika mbali zaidi. Yuko kwenye tuzo ambazo yuko nominated Harmonize, of course tunafahamu hivyo, na anatumia muda wake pia mwingi kuweza kuwakumbusha watu, lakini pia kuweza kuwaomba watu kumpigia kura kwenye tuzo hizo ambazo amechaguliwa kuweza kuwania ili kuweza kuirudisha tuzo hiyo hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kuna ujumbe ambao Clouds FM TZ kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameuandika, na hii imeenda moja kwa moja kwa Harmonize. Ngoja nikusomee kile ambacho kimeandikwa. Wameandika, mpigie kura msanii Harmonize _TZ kwenye tuzo za MTV MA kwenye kipengele cha msanii bora Afrika. Ili uweze kumpigia kura, bonyeza linki kwenye bio yake, then hashtag best African act, alafu hashtag baba kasema levels baby, hashtag size yako. Kwenye posti hiyo inaonekana cover ambayo yuko Harmonize, na ni wazi kabisa kwamba wanampromoti ama amepata shavu kupitia Clouds FM la kupromotiwa na watu wengi sana, ama maoni ya watu wengi sana yamekuja mara baada ya Clouds FM kuweza kumposti ama baada ya kuweza kumweka Harmonize kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Yalikatika mawasiliano ama naweza kusema kwamba hayakuwepo mawasiliano mazuri kati yao. Maybe inawezekana ilikuwa ni hivyo kwa sababu hatukuwa tunaona chochote ambacho kilikuwa kinafanyika, either kusapoti kazi ambazo alikuwa anazifanya Harmonize na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kipindi ambacho alikuwa kwenye management yake ya zamani, naizungumzia WCB. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imetoa picha kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kulikuwa kuna ukweli ndani yake. Lakini pia mara baada ya information zilivyoanza kuvuja ama issue ya Harmonize ilivyokwenda viral ya yeye kujiondoa WCB, watu wengi wakaanza kuunganisha matukio na kusema kwamba tutarajie kuweza kumuona Harmonize akipata support kubwa kutoka kwa Clouds Media kama ambavyo ilikuwa zamani. Lakini pia watu walikuwa wakiunganisha matukio kwa kulingana na vitu ambavyo vingine vimeshawahi kutokea. Mfano mzuri Rich Mavoko kipindi ambapo alikuwa kwenye management ya WCB pia alikuwa hachezwi wala alikuwa hazungumziwi, yani issue yoyote ambayo ilikuwa inahusiana na Rich Mavoko ulikuwa huwezi kukuta Clouds Media wameweza kuiaddress ama kuizungumzia kwa vyovyote. Lakini baada ya kutoka ama baada ya kuachana na management yake hiyo, tukaona ama tuliendelea kuona mpaka sasa hivi kwamba Rich Mavoko aliendelea kupata support kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi Harmonize sasa baada ya kutoka WCB, watu wengi wana comment ama maoni ya watu wengi ni kuhusiana na hiyo. Maana ni kwamba tukio limekamilika kama ambavyo ilikuwa kwa Rich Mavoko, na sasa hivi sasa imekuja kwa Harmonize ambaye tayari yupo kwenye familia ya Clouds FM kwa sasa hivi. Ni takribani miaka kama miwili hivi hatukuwahi kuona kitu chochote ambacho kimefanywa na Clouds, maybe kumzungumzia ama kusupport vitu ambavyo jamaa anavifanya. Tunafahamu amefanya kazi nyingi sana, amefanya project nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea kipindi ambacho yuko WCB, na sasa hivi tunaona hayuko tena kwenye management ya WCB. Ndo hivi vitu sasa vimeanza kuonekana ama imeanza kuwekwa wazi kabisa. Tutegemee kumwona kwenye concert za Clouds sasa hivi, namzungumzia Harmonize, lakini pia concert kama Fiesta ambayo sasa hivi iko inaendelea, naweza kusema hivyo, pengine tukamshuhudia ama akaonekana kwenye baadhi ya majukwaa ambayo Fiesta itapita. Lakini pia tunafahamu sasa hivi ana record label yake ambayo ameianzisha, Konde Music Worldwide, ambayo aliitambulisha na itakuwa ina management mpya kwa sasa hivi, na kama yeye ambavyo aliweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ama aliaddress kupitia kwenye Instagram kama ilivyo kawaida. Lakini pia project nyingine ambazo zitaendelea kutoka, japokuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti cover ambayo inaonekana ni ya wimbo wake mpya ambao utakuja, lakini hajasema kwamba ni kesho utatoka, anatuambia kwamba utatoka 2020. Ndivyo ambavyo Harmonize aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kuna project nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuja na tutegemee ama tunategemea pia kuendelea kuona support ya Clouds kwa Harmonize kuanzia sasa hivi. Sasa iko wazi kabisa, wamekuwa family ama familia imerudi kama zamani na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo ama ndo kitu ambacho kimetrend na kina take over kwa sasa hivi, issue ya Harmonize kuweza kuzungumziwa, lakini pia Harmonize kupostiwa na peji ya Clouds FM. Imekuwa ni kama surprise hivi kwa kulingana na kipindi hicho ambacho nimeweza kukwambia, ama muda wote hiyo haijawahi kuonekana ama hakikuwahi kuonekana kitu cha namna hiyo kwenye peji za Clouds Media. Kwa hiyo pia inawezekana baadhi ya watu wengine pia ambao wataondoka WCB ama mwingine akija kuondoka WCB, maybe itakuwa ni hivi ama mambo yatakwenda hivi, kwa sababu tunaona ama tumeona kwa watu hao wawili Harmonize pamoja na Rich Mavoko ambao wote wameshawahi kuwa chini ya lebo ya WCB. Japokuwa mambo ambayo yanazungumziwa ni kwamba Harmonize mkataba wake bado hajavunja na WCB, lakini vitu ambavyo anavifanya ni maamuzi ameamua kuweza kuvifanya akiwa nje ya WCB. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo bado yanaendelea. Cha msingi na zaidi pia endelea kufuatilia hapa kupitia Dundee TV kwa sababu chochote ambacho utazipata. Hebu tuandikie, drop your comment kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya Clouds FM kwa Harmonize baada ya wao kuweza kumposti ama kuweza kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine, tunaweza kusema hivyo kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Then mimi nitakuwa na kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba na pitia kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye maoni yako. Zingatia tu kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii, usikiuke, usije ukajikuta uko sehemu ambayo hukustahili kuwepo kwa wakati Huo. Na baadhi tu ya comments ukipitia kwenye kurasa hiyo ya Instagram ya Clouds Media ama Clouds FM actual, utaona maoni ya watu wengi, kila mtu ameweza kuandika la kwake ama kila mtu ameweza kuandika cha kwake. Big shout out kwa Evergod Chance kupitia kwenye ukurasa wa Instagram amesema kwamba wamekubali maneno yangu. See you next time. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufanikiwa kupata information hizi kwa urahisi zaidi, join kwa kusubscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Una comment ama una chochote binafsi ambacho unaweza kuniambia, share na mimi, ruksa. Pia unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram pekee pamoja na Twitter kwa kuandika tu Realboy Eva, REILBOYEVA, Eva ya Kiswahili, yani Realboy Eva.